Yes.
Tuko na Beno na ulisoma barua yao ya Singida Fountain Gate.
Tuko na Beno. Beno, nimekusomea barua hapa ya Singida wanaonyesha kwamba
Kuna utovu wa nidhamu.
yani sio utovu,
Nini?
Nimetoroka.
ametoroka.
Ametoroka.
Yaani ubora utovu wa nidhamu unaonekana labda umeingia kambini umekunywa pombe ya kuihujumu timu.
Na ametoroka katika mazingira ya hujuma. Kwa nini amehusisha hivyo?
Sijajua wana maana yao wenyewe.
Wewe kwani uliaga? Make utoro, Edo, utoro unaendana na kutoaga. Nataka kujua kama Beno wakati anaondoka kambini au anaondoka kwenye Singida, aliwaambia kwamba jamani, sasa mimi naenda mjini, niko Dar es Salaam. Maana
Kwa maelezo yake aliaga Beno.
Mimi nimeaga.
Ila kwa mdomo ambao haina ushahidi.
Ndo si nusu hivyo.
Ah, yani sijakataa. Yani hapo sasa ndo inatokea.
vitu vingi kama unajua leo vitu vingi vimefanyika kwa mdomo.
Yes, ndo nasema ndo utaratibu.
Yaani sionekane kwamba yani baada ya kitokea heka heka
Na amesema ndo utaratibu wao wanafanya miaka yote.
umeaga kwa mdomo. Ulimuaga nani? Tuanzie hapo.
Meneja
Jina lake ni nani meneja yani pale
anaitwa Kambi.
ofisini kwake? Ukamwambia kiongozi, mimi naondoka.
Tulikuwa hapa tunakaa kwenye apartment.
Ya.
Na yeye anakaa hotelini.
Ya, okay.
Yeah, baada ya mimi kupigia simu na mimi nilimpigia simu nikamwelekeza.
Kwa hiyo ukamwambia mimi naondoka. Ah, okay. Ulipopigiwa simu ukamwambia kama unaenda wapi sasa?
Nilikuwa naenda Mbeya.
Ukamwambia naenda Mbeya.
Hiyo si zamani sasa Baba Levo.
Sasa nimeenda nimerudi.
Ah, sio.
Hiyo ni zamani.
Yaani huyu Beno huyu.
Hapa ni Wasafi.
Yaani Beno wewe.
Ngoja.
Hivi unajua Beno wewe ni kipa mkubwa sana.
Mechi.
Sio issue ya leo sasa.
Ngoja.
Unafanya vurugu najua. Una vurugu wewe.
Mechi imeisha muda sana.
Najua.
Na mimi nikarudi na
Yaani baada ya kurudi ulirudi kambini.
baada niko kule kule nyumbani Mbeya nilitumia barua ya hiyo kwenda kwenye kamati ya nidhamu.
Hivi Beno, unaamini kwamba mngekuwa mnacheza labda na Coast, mnacheza na Namungo, hali kama hii ingeweza kutokea? Yeah.
Sidhani kama ingetokea.
Kwa nini kuelekea mechi za Simba na Yanga hali inakuwa hivi?
Kikubwa nafikiri imani walionayo wao viongozi.
Kwamba
Yaani imani yao kwamba unapokutana na timu kubwa kwamba wachezaji wanauza mechi.
Ah, okay.
Yeah, ndio imani ambayo wako nayo.
Kwa hiyo ulinzi unakuwa unaongezeka na mazingira na kwa labda utusimulie na uwasimulie, kwa sababu wewe umecheza hizi timu na sasa hivi umecheza timu ambazo ni za mid table.
Yes, yani na atuambie kama experience yake namna ambavyo mtu anaweza kuuza mechi. Yaani mtu anauzaje mechi kwa mfano, na kama wewe je, kuna ishatokea mtu akakushawishi na ukakataa au ukakubali sometime ukapitia mpunga kwa jamani, ngoja mechi inapigwa hapa na Buselesele.
Mimi kwanza siwezi. Cha kwanza ngoja CV mwenyewe. Alafu kingine ujue ukifanya hicho kitu huwezi kufika mbali. Kwa sababu unawadhulumu wenzio.
Yeah.
Unawadhulumu sana wenzio.
Like, ishatokea mtu akajaribu kukutest kwamba bana, ndugu yangu Beno, iko hivi, kuna milioni 5 hii hapa, hemu tufanyie wepesi kiongozi wangu.
Hapana, hamna mtu ambaye amewahi.
Hapo umeficha kwa macho yako nilivyoyaona haya.
Sasa unalazimisha kupata majibu unayotaka.
Ah, naona macho nayaona kabisa ni mtu mbabalifu, unataka kuniingiza kwenye matatizo.
Sasa kama watu hawatesti mtu kama wewe ambaye ni goalkeeper Beno, kwa nini viongozi wanakuwa na wasiwasi huo?
Wawe na imani hiyo. Yes.
Nafikiri wao imani yao kubwa kwamba mimi nimeuza. Naweza nikasema pia kutokana na issue ambayo kwamba mheshimiwa alijitoa, si ndio? Yeah, alijitoa huko.
Alijitoa Mheshimiwa Mwigulu alijitoa Singida.
Yes, labda wao imani yao kwamba labda yeye ndo katumiwa kitu ambacho hakipo. Na mimi nakumbuka wakati naenda Singida mawasiliano yangu mimi naye alikuwa kwenye nani tu, kwenye kusaini mkataba wakati huo.
Okay.
Baada ya kusaini mimi na yeye mawasiliano hakuna. Kwa hiyo
Kwa nini wakuhisi wewe na sio mchezaji mwingine yoyote?
sio mimi tu, wamesema wachezaji wengine.
Yes,
Ah, kumbe kwako na wengine
Wamesema wachezaji wengine.
wamesema watachukua hatua kwa wachezaji wote ambao wanahusika na kwa namna moja au nyingine.
ambao the same case.
Sasa nataka nijue hao wao ambao walio wamesema kwenye kuhujumu wapo wengine.
Kesi zao na zile zinafanana za kwako. Oh, kumbe ni chain.
Lakini labda wao kwa sababu hawakuondoka kambini.
Kuna message nilitumia kwamba mimi nimechukua hela nimewapelekea wachezaji, mara wachezaji wamenipiga. Sasa sijui zilikuwa zinatoka wapi. Sasa sijui.
Yaani ulitumia message au
Kuna group message nilitumiwa na mtu, nimetoka kwenye group. Yaani kwamba mimi nimechukua hela nafikiri za Yanga alafu nimewapelekea wachezaji wa Singida. Mwisho wa siku wachezaji wa Singida wakaanza kunipiga.
hilo group ni la nini? Ni group
Mimi silijui ila nimetumia tu message. Hiyo message, yani
ni mambo
Wamekuforwardia.
nimeforwardiwa ile message.
ya watu wame screenshot wamekuletea kama bana.
Nimeforwardiwa kabisa kwamba mimi nimechukua hela za Yanga nimewapelekea wachezaji Singida pale, wakakataa wakaanza kunipiga.
No.
Bana, haya mambo kumbe ni magumu sana yanayoendelea huko.
Umefika huko eh?
Kwa
Adela, mimi naamini kwa namna moja au nyingine kwamba mchezaji anaweza akahusika kwenye kupanga matokeo kwa lengo la kujipatia kipato kama akiwa mchezaji sio mwaminifu. Kwa sababu michezo hii inayochezwa nyuma yake kila siku nasema ina vitu vingi sana. Kuna watu wanabeti, kuna watu wanataka matokeo, kuna watu wanataka pointi, kuna watu wanataka magoli. Kwa mfano mtu anataka amebeti labda hii mechi itafikisha magoli 3. Mtu pekee wa kucheza naye ni nani? Lazima atacheza na kipa. Kama ndugu yangu wewe, ikipigwa huku luka huku. Yaani ikipigwa penetration yoyote, ukipata sababu ya aina yoyote, chuma ili mradi zifike 3, mimi nimeweka milioni 100, nipate milioni 200, wewe nitakupa 50.
Achia.
Kwa michezo yes, kuna namna moja au nyingine ambavyo watu wanaweza wakapanga matokeo kwa kutumia wachezaji. So timu zinakuwa na wasiwasi pale ambazo zinaamini kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa bado wana mahusiano na timu ambazo wanaenda kukutana nazo. Ndio maana Beno kwa nini Beno hawamuhusishi na rushwa kutoka Simba kwenda Singida?
Walihusisha hilo, au kuwa unasikiliza mwanzoni.
Alihusisha ya zamani. Alitoka.
Alikuwa na kadi tatu za njano, akaomba ruhusa. Wakati huko njiani wakamwambia, wakaandika kwamba hakuna mchezaji yeyote kuondoka kambini wakati yeye yuko njiani. Kwa hiyo hata pambano la Simba lilileta
Aleta ekaeka tena.
alikuwa na kadi tatu za njano.
Beno, kwa nini wewe?
Na ndio maana nauliza, alikuwa na kadi tatu za njano.
Yaani kwa nini wewe?
Na ndio nauliza kwa nini kuelekea mechi hizi za Simba na Yanga inakuwa hivyo? Je, Simba na Yanga kweli huwa wana michezo hiyo
alafu sasa mimi sielewi. Alafu sasa ni kitu ambacho kuja kuambiwa kwamba nimeambiwa eti nimepata kadi ya njano makusudi.
kuelekea pambano la Simba?
La Simba. Yes.
Ilikuwaje kwani au ulichelewesha mpira?
Nafikiri ilikuwa penalty. Mpira alikuwa ni nafikiri ni Hilali, nafikiri sijui ni nani alipiga mpira, mimi nimetoka 1 against 1.
Yeah.
Ukaenda pembeni. Kwa hiyo niliucheza ukaenda pembeni. Kwa wakati anarudi tena bado uko mbele, kwa mpira ukawa 50-50. Kuwahi yeye akawahi kugusa mpira. Kwa hiyo inamaanisha mimi nikimgusa refa akaweka penalty. Kwa wao ile kadi ya njano.
Yaani mabeki wameshindwa kuzuia 1 against 1.
Kuna movement lazima ufanye.
Wanategemea kwamba wewe ungefanyaje. Lakini labda kuna kitu naweza nikakihisi. Kuna utajiri wowote ambao labda wachezaji wenzako wameona kwako ambao wakipima na mshahara wanaona je, hapa kuna namna ambapo labda una gari kali, labda unajenga nyumba kubwa, kwa sababu hiyo ndio iko
Sina utajiri huo.
Kwa hiyo inaweza ikawa fitna zimetengenezwa.
hivyo. Yes, wakikuona unapaki mkoko kwenye mazoezi, unapaki mkoko mkali,
Sasa goalkeeper ni mtu mdogo.
si ndio wanapiga hesabu hata kama ni mkubwa vipi, wewe si mshahara. Wanaangalia huyu mshahara wake ukoje. Je, ana endorsement yoyote ya kusema ndo anapata ya mahela? Hana endorsement. Endorsement yake ni hizi teams zinampa hela aachie magoli au atengeneze foul. Inakuwaga hivyo. Utajiri ulionao unaendana na kipato ulichonacho kaka.
Yes.
Ha, Beno.
Na siwezi kufanya hicho. Yaani cha kwanza huwa naogopa sana, na pia sidhani kama ningefika huko nilikofika ningekuwa nafanya hivyo vitu.
Kweli. Kweli.
Beno ni mwadilifu. Bado tuko naye kwenye Jana na Leo na tutarejea naye baada ya taarifa ya habari mpaka tujue mbichi na mbivu.
Na mbivu.
Jana na leo. Jana na leo.